Your Grace, it would be a great honor to join our houses as they were in Old Valyria. I would give you many children of pure Valyrian blood so that we might strengthen the royal line and the realm.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa Vibandaumiza, na leo tutakuwa na episode ya pili ya House of Dragon, TV show mpya hii ya ulimwengu wa Game of Thrones ambayo inatake place miaka 172 kabla ya kuzaliwa kwa Daenerys Targaryen aka Mother of Dragon. Na episode iliyopita tulipata kuona mke na mtoto wa kiume wa Viserys Targaryen the First wanafariki, na kutokana na hili sasa mfalme Viserys Targaryen the First anaamua kumtaja mwanae wa kike Rhaenyra Targaryen kuwa mrithi wa ufalme wake pale yeye atakapokufa. Na sababu kubwa ilikuwa ni kumzuia mdogo wake Daemon Targaryen kuwa mrithi wa ufalme wake. Na Daemon Targaryen anaamua kuelekea makao makuu ya ukoo wa Targaryen sehemu moja inayoitwa Dragonstone. Je, nini kiliendelea ndani ya episodi ya pili? Na kama wewe ni mpya ndani ya ulimwengu wa Vibandaumiza, basi usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ndani ya channel yetu mpya ya Vibandaumiza ili kupata review za episodi zote za House of Dragon. Sini ya kwanza kabisa tunakutana na mchizi mmoja anaitwa Krass Drahal aka The Crab Feeder, ambaye alikuwa anachukua maadui wake na kuwafunga kwenye mwambao wa bahari, na wakati wa kupwa na kujaa kwa bahari hutokea kawa hatari ambao huanza kula miili ya hawa watu. Na hii sasa ndiyo sababu walimuita The Crab Feeder. Na jamaa alikuwa na control route ya biashara kati ya kisiwa cha Westeros na bara la Essos. Kumbuka hii sehemu inatenganishwa na maji tu kama nilivyoelezea kwenye ulimwengu wa Game of Thrones Part 1. Na hii ruti sasa ya biashara ilikuwa inaitwa Stepstones. Na Crab Feeder sasa alikuwa anaumwa ugonjwa mmoja unaitwa Grayscale, na ugonjwa tuliuona kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya Game of Thrones pale mchizi mmoja anaitwa Jorah Mormont alikuwa anaumwa huo ugonjwa, ambao ugonjwa sasa ulikuwa unazofisha mwili hadi akili. Ubaya zaidi sasa, Crab Feeder kwa kucontrol route ya biashara alikuwa anaharibu sana biashara ya Corlys Velaryon. Kumbuka Corlys Velaryon aka Sea Snake ni baharia, na kwa bahati mbaya sasa mfalme Viserys Targaryen alikuwa ana mpango kabisa wa kuingia katika vita na Crab Feeder. In short, alikuwa ajali kabisa interest za Corlys Velaryon, na nia yake ni kutumia tu boti za Corlys Velaryon, na hiki kitu kilimuuzi sana Corlys Velaryon. Kwa upande mwingine sasa, wanajeshi wapya wenye ngazi ya Unite walikuwa wanachaguliwa kwa ajili ya kufanya kazi chini ya mfalme Viserys Targaryen. Na hapa sasa tunamuona Rhaenyra Targaryen akiamua kumchagua Sir Criston Cole kwa sababu alikuwa na mapenzi naye ya hapa na pale. Na kama nilivyosema mwanzo kwenye episode ya kwanza kabisa, Criston Cole ataplay part kubwa sana ndani ya House of Dragon. Na tunaona hapa Alicent Hightower anazidi kuwa karibu na mfalme Viserys Targaryen, na kama tujuavyo sasa Alicent Hightower atakuja kuwa mke wa Viserys Targaryen huko mbeleni. Na baadaye tunapata nafasi ya kuona makao makuu ya ukoo wa Velaryon, sehemu moja inaitwa Driftmark, na ni kitongoji hiki ambacho enzi hizo ukoo wa Velaryon ulitia nanga baada ya kukimbia mji wa Valyria kabla ya Doom of Valyria.
Na hapa sasa tunakutana na Laena Velaryon ambaye ni mtoto wa kike wa Corlys Velaryon, na ukoo huu wa Velaryon sasa ulikuwa na mpango wa kumwozesha mtoto wa kike huyu ambaye muda huo alikuwa na miaka 12. Na kwa sheria sasa za enzi hizo za watu wa Valyria na Westeros, mtoto wa kike wa miaka 12 anaweza kuolewa, ila inapokuja swala la kuanza kufanya mapenzi basi ni kuanzia miaka 14. Ila sasa mfalme Viserys Targaryen the First anakataa ofa ya kumuoa Laena Velaryon. Na hapa sasa tunapata stori nyingi kuhusu Vhagar ambaye huyu sasa ni dragoni mkubwa kuliko wote ndani ya House of Dragon, na alikuwa na umri wa karibia miaka 200. Na katika ulimwengu wa Game of Thrones ukubwa wa dragoni unategemea na umri wake, na Laena Velaryon alikuwa anatamani sana siku moja aje kumpanda huyu dragon mkubwa zaidi ndani ya ulimwengu wa House of Dragon. Kwa upande mwingine, mfalme Viserys Targaryen alikuwa anazidi kuumwa kutokana na kukatwakatwa na mapanga kutoka kwenye kikiti cha Iron Throne. Na pia presha ilikuwa inazidi kuwa kubwa kwa mfalme Viserys Targaryen kuoa mke mwingine. Na kwa upande mwingine sasa, mwanae wa kike Rhaenyra Targaryen alikuwa anachukia kabisa kuona baba yake akiwa na mpango wa kuoa mke mwingine, kwa sababu kama akioa mke mwingine na kupata mtoto wa kiume, basi inamaanisha yeye hawezi tena kurisi hiki kiti cha Iron Throne, na anaweza kuwa kama Rhaenys Targaryen aka mke wa Corlys Velaryon aka the Queen that never was, yani malkia ambaye hakuweza kuwa malkia. Na baadaye sasa tunajua kuwa baada ya Daemon Targaryen kuondoka King's Landing na kwenda Dragonstone, aliiba yai la Dragon ambao alitakiwa kupewa mtoto wa kiume wa mfalme Viserys Targaryen aliyefariki kama tulivyoona ndani ya episodi ya kwanza. Na hii kitu sasa ilikuwa ni saini ya vita na matusi katika ufalme wa mfalme Viserys Targaryen. Na mfanyakazi hapa wa kulea madragon alikuwa akizungumza kwa lugha ya juu kabisa ya Valyria kama ishara ya utukufu. Kutokana na hili sasa, Otto Hightower anaamua kwenda pande za Dragonstone kwa ajili ya kulichukua hili yai la Dragon, ambao kiuhalisia sasa ilikuwa si jambo zuri, ila kwa bahati nzuri sasa Rhaenyra Targaryen anafanikiwa kulipata yai kutoka kwa Daemon Targaryen. Na kwa wale wapenzi wa ulimwengu wa Game of Thrones, tunajua fika Daemon Targaryen na Rhaenyra Targaryen watakuja kuwa na watoto, ila ni baadaye sana. Na hii sini sasa ambayo Rhaenyra Targaryen anatua na Dragon ni bonge moja la sini. Na baadaye sasa tunajua kuwa Daemon Targaryen alidanganya kuwa bibi mdogo wake Mysaria alikuwa na mimba na alikuwa na mpango wa kumuoa, na hiki kitu sasa kilimuudhi sana Mysaria kwa sababu kumdanganya mfalme ni kumweka Mysaria katika hali ya hatari. Na baadaye sasa mfalme Viserys Targaryen anatangaza nia ya kuoa na anaamua sasa kumuoa Alicent Hightower baada ya mwaka mmoja. Na hiki kitu sasa kilimshtua sana Rhaenyra Targaryen kwa sababu kwanza kabisa hakutegemea kama rafiki yake kipenzi ataenda kuolewa na baba yake, na pia alihisi kuwa muda wote huo yeye na Alicent kuwa karibu ilikuwa ni kama njama fulani hivi za kisiasa, na alihisi kusalitiwa. Na kama nilivyosema mwanzo, sasa hawa wadada wawili ndio chanzo cha kuanguka kwa nguvu ya ukoo wa Targaryen na utawala wake wa kumiliki falme saba ndani ya Westeros. Na hii habari sasa ndio ilikuwa inazidi kuongeza chumvi kwenye kidonda. Na si Rhaenyra Targaryen peke yake aliyechukia, Corlys Velaryon alihisi kusalitiwa pia baada ya mfalme Viserys Targaryen kukataa kumuoa binti yake Laena Velaryon na kuamua kumuoa Alicent Hightower, mtoto wa Otto Hightower. Na si hayo tu, mfalme Viserys Targaryen alikataa katakata kumpa jeshi kwa ajili ya kupambana na Club Vida pande za Stepstones. Kutokana na hili sasa, Corlys Velaryon akaamua kwenda kumcheki Daemon Targaryen kwa ajili ya kuongeza nguvu na kupambana dhidi ya jeshi la Club Vida ndani ya Stepstones. Na hii kitu sasa inatupeleka kwenye vita maarufu ndani ya ulimwengu wa Game of Thrones ambao kwa lugha ya mashenzini tunaita The Battle of Stepstones.
So wiki hii nitajitahidi kumaliza episodi zote za House of Dragon ili wiki ijayo sasa nianze kubezi kwenye TV show nyingine ya Rings of Power. Na kwa episodi ya 3 ya House of Dragon tukutane tena hapo kesho. Stay tuned.